Radio Show ndio habari ya mjini. Michael Baruti na Rebecca Gyumi tupo mundani kuhakikisha kweli kinanuka humu ndani.
Yep.
Tunavyosema siku hizi bwana.
Hapa kinanukia.
Safi sana. Tuko mundani kwa hisani kubwa kabisa ya shirika la Femina na tuna nusu saa ya kukaa na kuweza kuzungumza na wewe. Leo tunazungumzia nini, Rebecca?
Kikubwa zaidi tunachozungumzia leo Michael ni wafanyakazi wa kazi za nyumbani. Najua msikilizaji popote pale ulipo utakuwa umekaa unajiuliza wafanyakazi wa kazi za nyumbani ni kina nani hao? Tunazungumzia house girls, tunazungumzia house boys, lakini pia walinzi, kazi zote hizi. Lakini kwa namna moja au nyingine tukiangalia ni kazi ambazo zimekuwa zikivutia vijana wengi sana kutoka huko waliko mikoani na kuja jijini Dar es Salaam. Tunataka kujua ni kweli hiki ndio kivutio au kuna kingine zaidi ya hii. Lakini pia tutaangalia mazingira ya kazi zao yakoje. Kweli yanawanufaisha?
Yeah. Kwanza kabisa tunaenda kuzungumza na baadhi ya vijana ambao tunakutana nao mtaani huko kuhusiana na hizi swala la wafanyakazi wa ndani au kazi za ndani, kwamba hizi wenyewe wanavyofahamu ndio kazi ambazo zinavutia watu kuhamia katika jiji la Dar es Salaam. Wasikilize.
Fema Radio Show, sauti yako.
Kwenye kazi za ndani naweza nikasema labda ni hali ya maisha. Binti anaweza kama amemaliza shule darasa la 7 au hajamaliza darasa la 7. Sasa kutokana na kipato cha nyumbani, akiangalia labda familia haiwezi kumsomesha nini na hana uwezo labda kupata kazi yoyote. Kwa hiyo anapopata labda ile kazi, japokuwa kipato kinakuwa ni kidogo, lakini anaona ni bora akafanye ili hata hiyo senti 2-3 aweze kuipata imkizi mahitaji yake.
Fema Radio Show.
Pia naweza nikasema pia ni mazingira. Kwa sababu gani? Anapotokea kule kijijini, kule amezoea labda akimuona fulani pale kwao anaweza akaenda akasema nitaishi na fulani, akatulia. Lakini akija hapa mjini hamjui mtu yoyote. Umeona? Akifika hapa anamkuta mtu kama yule, tuseme mimi hivi labda na maisha yangu najimudu mwenyewe, nafanya kazi, nahitaji mtu wa kunisaidia. Unajikuta anajikita, anaingia katika mambo kama haya, naona bora nifanye kazi za ndani, hapa nitakula, nitakunywa na bado nitajipatia shilingi 2 hata kama ni ndogo.
Fema Radio Show.
Hao ndio vijana ambao tumezungumza nao sisi na wamepata nafasi ya kutoa mawazo yao. Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Joyce Kiria ambaye watu wengi sana wanamfahamu kama mmoja kati ya wanaharakati ambao wanasimamia sana haki za kina dada na za kina mama na wanawake kwa ujumla. Unafahamu kwamba naye aliwahi kuwa house girl au mfanyakazi wa ndani? Unajua nini kilichotokea mpaka akafikia hapo? Mazingira yake ya kazi yalikuwaje? Msikize Joyce Kiria mwenyewe, halafu tutarudi. Bado ni Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange.
Mimi naitwa Joyce Kiria, ndio jina langu maarufu nadhani. Watu wengi sana wananijua kwa hilo jina. By the way, sina hata AKA, nilikuwa nayo Superwoman lakini no, naona tu nibakie kwa jina langu la Joyce Kiria. Nilizaliwa huko mkoani Kilimanjaro, nikasoma huko mpaka darasa la 7. Kwa sababu za changamoto ya maisha, wazazi wangu hawakuwa na fedha ya kunisomesha. Kwa hivyo ilibidi tu niachie pale pale kuhusu swala la elimu. Baada ya hapo nikaanza ajira rasmi, na ajira niliyoanza nayo ni kufanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo wapo watu wanaelewa ule undugulization kwamba sio ndugu yangu kabisa alinichukua, lakini mradi tu anatoka Moshi basi ikawa ni ndugu yangu. Akanichukua nikiwa na matumaini makubwa kwamba nitakuja kuendelezwa kielimu, kwa maana hata shule za ufundi. Maanake watu wengi sana ambao huwa wanakuja huku kuishi kwa mandugu zao huwa hiyo inakuwaga kama sababu kwamba ataniendeleza kielimu, na sana sana inakuwaga ni ufundi, labda ufundi cherehani na kadhalika. Kwa hiyo mimi hata huo ufundi basi sikuambulia, lakini namshukuru tu Mungu kwamba nilianza kufanya hizo kazi za ndani kwa muda wa miaka 2. Baada ya hapo mi mwenyewe nadhani Mungu kama mnavyoona kwamba amenijalia kipaji. Niliona sio maisha ambayo nataka kuyaishi, yani sio mwisho wa maisha. Yani mimi sikuona kwamba nifanye zile kazi za ndani mpaka mwisho. Kwa hiyo nikawa ninajipa changamoto napoona wenzangu wanafanya shughuli nyingine za hapa na pale, na mimi nikaona naweza nikatafuta kitu ambacho ninacho au kitu ambacho naweza kufanya. Basi nikapiga hatua kutoka kwenye kufanya kazi za nyumbani nikafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo historia yangu kwa ufupi ndio hiyo.
Jipange.
Kazi ya nyumbani, mtu alionishawishi ni baba yangu mzazi, Mungu amweke mahali pema peponi. Na nililia sana alivyoniambia niende Dar es Salaam nikafanye kazi za nyumbani. Mimi binafsi nilikuwa napenda sana kuendelea na masomo na si kwamba najisifia, lakini mimi tangu nimeanza darasa la kwanza mpaka darasa la 7 nimekuwa ni mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Yani watatu ndio nimefeli kabisa na itaniumiza kweli kweli. Lakini namba 1, namba 2, sana sana namba 1 yani ndio zilikuwa za kwangu. Kwa hivyo nikawa na matumaini makubwa kwamba nitaendelea kielimu sana tu. So ilipokuja kufika darasa la 7 na nikaona maisha ya wazazi wangu yamezidi kubadilika, kwa sababu babangu alikuwa anaishi Tabora na alikuwa ni mfanyabiashara tu mzuri, lakini maisha yalianza kumbadilikia nikiwa kabla sijamaliza shule. Mpaka anakuja kumaliza darasa la 7 akawa yani tuseme almost amefilisika na amerudi kijijini. Kwa hiyo kukawa hakuna njia nyingine yoyote ya kuendelea na shule.
Jipange.
Uajiri kwa kweli siwezi kusema uongo wala kuwasemea vibaya, sikunyanyasika, ilikuwa tu ni maisha ya kawaida, lakini unajua kuna zile kazi nyingi ambazo haziendani na umri wako. Kwa sababu unapojaribu kufikiria mtoto wa darasa la 7 bado ni mdogo. Na hapo nyumbani poko anafanya kazi, kwa kuna wasichana wengine wa umri wangu na wengine wamenizidi ambao walikuwa wanaenda shule. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza mimi binafsi. Mimi naomba niwaambie kwamba ukifika Dar es Salaam matatizo yako ndio yanaanza. Kama una fursa ya kuendelea na masomo, ningekushauri sana uendelee nayo, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo itakayokukomboa wewe na changamoto mbalimbali ambazo wasichana wengi sana wanazipitia. Kwa kweli mimi ningewashauri sana sana sana, hususan wadogo zangu ambao ndio wanamaliza shule, kwa sababu watu wengi wakimaliza darasa la 7 wanaanza kufikiria kukimbilia Dar es Salaam na miji mikubwa, au hata kabla hajamaliza shule kuna wengine wanatoroka hata kabla ya hapo. Kwa hiyo mimi nitawaambia kwamba maisha sio, yani kukimbia shule sio solution, kuja Dar es Salaam mapema sana kuja kufanya kazi sio solution. Lakini kwa wale ambao kuna groups tofauti. Kuna wengine kama mimi, ukijiweka katika situation yangu, baba alilazimisha nije mjini kwa ajili ya kufanya kazi. Na si kupenda mimi mwenyewe, sikumaliza shule nikasema ngoja nikimbilie Dar es Salaam. Na sikuwa napenda kabisa hii kazi. Lakini kama ukiona kwamba unataka kuja kufanya kazi za ndani kama sehemu ya kuanzia maisha, pia si mbaya, kwa sababu hiyo ndio sehemu moja, yani ndio hatua ya kwanza ya wewe kufikisha kwenye mafanikio. Ila nachokuasa tu ni kwamba make sure hata kama ni kazi ya ndani uifanye kama kazi, kwa maana ya kuweza kuangalia ndoto yako mbele ni ipi, na uweze kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya kuweza kufikia hiyo ndoto yako. Yaani watu waliokuzunguka, jaribu kuangalia ni namna gani wanaweza kukusaidia ili uweze kufikia ndoto yako.
Jipange.
Huyu ni Joyce Kiria na umeisikia story yake. Kitu ambacho nimejifunza Rebecca ni kwamba sio wote ambao wanakuwa wanahamia au wanaamua kuja Dar es Salaam ili kwa ajili ya kazi. Kuna wengine wanafosiwa na mazingira. Kama umesikia Joyce Kiria anasema yeye ilifikia kipindi nyumbani maisha magumu, amemaliza darasa la 7 na akili nzuri tu, lakini mzee wake akamwambia inabidi usaidie familia. Sasa unafanyaje? Nenda kafanye kazi huku ili kipato kipatikane. Wapo ambao wanaambiwa waje mjini kwamba watasomeshwa, wapo ambao wanaambiwa waje mjini watapatiwa nafasi mbalimbali za kazi, lakini wakija huku mambo yanakuwa ni tofauti. Kwa Joyce Kiria kwake ilikuwa tofauti kidogo, lakini hiyo ndio hali halisi. Tunaenda kwenye break fupi, tukirudi tena kusikiza Jembe la Town lenyewe linasemaje.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Kwa muda mrefu sasa nchini Tanzania wanaharakati tofauti tofauti, na niseme kweli watu wengi wamekuwa wakipigania haki za wafanyakazi wa ndani. Tuko naye hapa mmoja ndani ya Fema Radio Show, yeye atasaidia kutufafanulia hizi haki zikoje. Je, wanapatiwa? Kwa mengine zaidi na mengi zaidi, twende tumsikilize.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Mimi naitwa Saidi Wamba, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi CHODAWU. CHODAWU ni chama cha wafanyakazi wa sekta za hifadhi, sekta za hoteli, sekta za majumbani na ustawi wa jamii na ushauri. Tunazungumzia hawa wafanyakazi wa nyumbani, kina dada na vijana wa kiume pia, wengine wanakuwepo. Sheria zetu kwa bahati njema sana zote kwa pamoja zinatambua rasmi wafanyakazi wa majumbani kuwa ni wafanyakazi, zinawatambua kuwa ni wafanyakazi na wanalindwa na sheria hiyo. Ndio maana utaona hata katika sheria ya kima cha chini cha mshahara, na wao pia wanapangiwa kima cha chini cha mshahara sawa na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sheria yetu inawatambua kuwa ni wafanyakazi. Tatizo letu kubwa ni namna ya kutekeleza hii sheria. Kuwa na sheria kweli ni kitu kimoja, lakini utekelezaji wa sheria ile ni tatizo, kwa sababu sio waajiri wengi ambao wanatekeleza hii sheria kama ilivyo sheria yenyewe inavyotaka. Wengi wanawapunja mishahara, wengi wanawafanyiza kazi kupita masaa ya kawaida ya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunafikiri ni changamoto, na si kwa CHODAWU tu, lakini nadhani kwa jamii nzima ya Watanzania, kwa sababu hili ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa kuliona na kulikemea.
Jembe la Town.
Lakini pia liko tatizo la namna ya kugundua haya, kwa sababu unajua mambo haya yanatendeka ndani ya nyumba ya mtu, sio kiwandani, sio ofisini, mahali ambapo unaweza ukaingia kwa urahisi. Sheria pia inakataza, kwa sababu minimum age ya ajira bado ni miaka 18. Sasa unajua waajiri wengi hawatapenda kuajiri watu wenye umri huu au zaidi ya huo, kwa sababu watalazimika kulipa mishahara, kwa sababu watu wenye umri huo unajua ni watu ambao tayari wameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo wana uwezo wa kunegotiate, yani kujadiliana juu ya mishahara na hali za kazi. Lakini hawa wadogo ni rahisi sana kuwa control. Kwanza unaona ukimwambia mshahara mdogo kwake yeye anaona hela nyingi. Alafu pili ni mdogo bado upeo wake na uwezo wake wa kujadiliana na wewe juu ya hali yake ya kazi ni mdogo. Kwa hiyo wengi wanapendelea kuajiri hao kwa sababu ni rahisi kuwa control, kuwanyonya na kadhalika, na kuwafanyia kazi bila malalamiko.
Jembe la Town.
Wanatoka sehemu mbalimbali za nchi, Iringa, Singida, Dodoma, Tabora huko, Mwanza, wapi. Sasa maeneo yanayo supply yanayoleta hawa wafanyakazi yameongezeka, yamekuwa mengi sana sasa hivi. Kwanza nadhani ignorance, ule ujinga wa kutofahamu mambo ndio ushawishi mkubwa zaidi namba moja. Alafu baadaye, kwa sababu unajua mtu kama hujui jambo ni rahisi sana mtu kukushawishi kufanya jambo lingine, kwa sababu huna unalolijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani ignorance ndio tatizo kubwa sana. Hawa watu huwa hawana kitu wanachokifahamu kuhusu miji hii, Dar es Salaam, wanaambiwa tu. Hana kitu ambacho yeye ambacho anakielewa kwa undani kabisa, mji huu uko vipi, nitafika kule nitakaa vipi. Lakini anafika tu mtu anamdanganya, na kwa sababu hafahamu basi anachukua mawazo ya yule mtu kwamba ukienda kule. Wengine ni hawa hawa watu wanaodanganya kwamba katika umri huo mimi nitakupeleka shule, njoo twende Dar es Salaam. Ukifika kule Dar es Salaam mimi nitakupeleka. Akija huku Dar es Salaam, badala ya kumpeleka shule, anamwajiri kazi ya nyumbani, anampa kazi ya nyumbani. Wengine wanatoroka kule kwao, lakini wengine wanaondoka kwa ridhaa ya wazazi wao, wakiamini kwamba huyu mtoto ama anapelekwa shule ama anapelekwa kupata kazi ambayo inaweza kumsaidia na ikawasaidia na wao maisha yao.
Jembe la Town.
Mimi nafikiri la msingi kwanza ni elimu. Elimu kwa upande wa wazazi au wasimamizi wa watoto hawa huko wanakotoka. Lakini la pili wanalopaswa kuelewa ni kwamba hawa katika wanapoajiriwa katika umri mdogo wanakosa nafasi kwanza ya kusoma, wanakosa nafasi ya kulelewa kama watoto, na hii itaenda baadaye mawazo yao kudumaa, kwa sababu tayari walishaingia katika utu uzima kabla ya wakati wa utu uzima haujafika. Wazazi na wananchi wao kule wasiruhusu hao wafanyakazi watoto hao wadogo kurubuniwa na kuchukuliwa kutoka kule kuja huku kwa kisingizio hicho. Badala yake wangetafuta njia zozote zile za kuwasaidia katika maeneo yao yale yale, kwa sababu maisha huku Dar es Salaam si rahisi kama vile ambavyo walikuwa wanafikiri, ni magumu pengine kuliko hata kule wanakotoka.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Haya, mwajiri na mwajiriwa nafikiri kutokana na alichokiongea ndugu Saidi Mwamba kuhusiana na mazingira na sheria ambazo zinawalinda wafanyakazi wa ndani, tutakuwa tumejifunza kitu. Nafikiri tunaweza kuzingatia kwa pamoja ili kuweza kuboresha hali na mazingira ya wafanyakazi wa ndani nchini Tanzania. Tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi.
Fema Radio Show, sauti yako. Fema Radio Show, sauti yako.
Wimbo ambao ulimweka Stamina kwenye ramani ya muziki Tanzania hii na watu wengi kuanza kumsikia ni wimbo ulikuwa unakwenda kwa jina la Kabwela, akiwa amemshirikisha Rich Mavoko.
You know what, Kefe?
Kama hukuwahi kupata nafasi ya kusikia, usikilize huu hapa.
This is my life, man.
Stamina pamoja na Rich Mavoko wanakuambia Kabwela.
Stamina. Mepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi. Maisha amenipiga picha, nega zimetoka vivuri. Dunia tambara bovu, nalidekia kwa shida. Jitahidi kuisolve bila kutumia fofiga. Tamani nisimame ili nione magharibi.
Moyo umejaa ukame, kuhema unajitahidi, macho yote ana ukungu, tadhani chungu cha bibi. Nataka kumwomba Mungu, shetani anazidi spidi man. Vizuri vikwapi na visaka vionekani, da napata makapi vinono na vitamani. Sina baba, sina mama, sina babu, sina bibi. Chumi wangu umesimama kama behewa raitigi. Umaskini unanipodoa bila kutumia cosmetics, dele unanizodoa, unanivuta bila magnetics. Maisha yangu hayana swaga kama Masai wa Njiro, tamani kula baga na ishia viazi vya Gairo da.
Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela.
Sikusoma kitajiri, kichwa kimejaa madufu, maisha yana tafsiri, usidhani anamjua rufufu. Naichora lami namkaa kwa kudhani nitaona chochote, at least class ningekaa nisingeitwa kiokote. Pesa imegeuka Yuda, dere na nisariti, mishare nazidi muda, utajiri unanyima siti. Maisha kama gwaride, kuna mwisho na wa kwanza, kisikika nyuma geuka, wa mwisho na kwa wa kwanza. Taifa la kichwa changu rais wake na una kichana, kitabu cha dhambi zangu kwa Mungu kimeshajaa. Napatwa wazimu, shida zinanitia madoa, pesa imekuwa dimu kabikra kwa changu doa. Banda narofugiwa sihemi arina dirisha, wasichana wananikimbia wananiita nyoka kibisa. Msosi wangu so wa draft siri mpaka nijitume, maisha na super shaft shanzidi nguvu za kiume da.
Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela.
Ushindi wangu ni wa uchafu kwenye vita ya wasafi, kila naemomba tafu anataka fanye na urafi. Maisha ni komborera, maskini ndo mlinda kopo, cha msingi ni kungatera mpaka ntoke kwenye msoto. Kila jua napozama natamani pasikuche, asi nageuka chanya, kapeto anageuka sunche. Naona alama za mlango ila sioni pa kutokea, hii pesa imetoka jando inataka kunibabusea. Nimegeuka konokono, natembea na mzigo wa shida, sirali nimekuwa pono, maisha nakwenda na mida. Shida zishanipa usta zaidi ya kanda ya roketo, tumbo umezoea njaa hadi shibe naiona mseto. Vikombe vya uaminifu nishavivunja mtaani, na vijiko vya uhalifu nishaviweka kwenye sahani. Mimi nadhani haya maisha yana ramani, lalwacholea maskini peni limgomea njiani.
Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mini bado kawela, sina huru kaniko jela. Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu.
Fema Radio Show, sauti yako.
Fema Radio Show iko hewani bado na tuna nusu saa kuzungumza na wewe kila wiki. Msimu wetu wa pili humu ndani, Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi tunazungumzia maisha ya vijana ambao wamehamia Dar es Salaam.
Yep.
Rebecca, mjini kuna mengi sana.
Yep, ni kweli.
Na sababu ya sisi kuwa na kipengele au segment ya majanga ni kutokana na mengi sana ambayo tunakutana nayo. Katika pita pita zetu tukakutana na Mwajuma.
Ni kweli. Katika story ambazo naweza nikasema zimetusikitisha lakini zimetufunza, ya Mwajuma ni mojawapo.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza mtu anawezaje kuwa na kutokuwa na ubinadamu akakuitia kazi alafu akakufanyia kama Mwajuma alichofanyiwa.
Sio kila binadamu ana ubinadamu Rebecca. Ubinadamu kazi sana.
Da, nafikiri muda huu twende tukashare na msikilizaji wetu.
Fema Radio Show, sauti yako. Majanga.
Kwa jina naitwa Mwajuma. Nilikuwa tu nipo nipo. Mara kidogo dadangu akasemaje, kuna kazi nimekutafutia, sijaelewa. Kwa ajili mimi nina shida na kwa ajili na zuula zuula itabidi nikubali. Nikamwambia sawa, nimekubali. Akasema hivi, twende nikupeleke Kariakoo. Akanipeleka. Kuna nyumba tu kubwa. Sasa akaniambia hivi humu utafanya fanya kazi dadangu. Nikamwambia hivi haya. Yule mama akanipokea. Sasa yule mama kumbe sio yeye. Akanipeleka kwa ndugu yake mwingine. Alivyonipeleka kwa ndugu yake mwingine, yule ndugu yake akasema hivi, kumbe yule mama yule anauza watoto wadogo wadogo. Yaani tuseme yani anawauza na kutafuteni wanaume, Sasa mimi nilikuwa sijui, nikasema mbona wasichana wengi wengi sielewi wala nini. Nikakaa nikasema kwani humu kuna nini, itabidi niulize. Nikauliza nikamwambia hivi, kwani hapa nyinyi mnajishughulisha na nini? Wakasema hivi, hapa mimi hapa yani nakutafutia mwanaume, hiyo ndo kazi yangu. Nakutafutia mwanaume unalala naye, hela anachukua yeye. Nikamwambia mimi siwezi nikakubali. Hapa hapa ndio ushaingia na hautoki tena. Nikamwambia hivi, sasa mimi nitafanyaje? Utafanyaje? Ukae hapa hapa. Nikakaa nikabidi tu nivumilie. Wakaja wanaume wawili. Walivyokuja wanaume wawili wakasema hivi, umeona chombo iko kizuri? Mimi nikanyamaza kimya. Akaniambia vitoka, nikatoka. Akaongea nao, umeona ule mzuri sana sio nani, nakaongea naye akasema mimi mzuri kweli, mbona anaelekea hivi, wewe umemtoa wapi? Ah, huyo nimemtoa, kadanganya, nimemtoa huko kijijini, nimemtoa kijijini. Nikakaa, nilivyokaa kidogo akaniita. Alivyoniita akaniambia hivi, asaka hapo kuna kitu na nikwambie. Mimi nikakaa. Nilivyokaa akaniambia hivi, umeona wale watu waliokaa? Nikamwambia ndio. Sasa wale unakubali? Yaani akikwambia kitu chochote wewe ukubali. Nikamwambia nikubali, unaingia na ndani. Nikasema mimi siwezi. Uwezi nini? Wewe unataka kazi, wewe subiri ya kazi inakuja. Nikamwambia mimi siwezi, itabidi ukubali, ndio nishakwambia, bila hivyo upati kazi. Nikamwambia mama mimi siwezi kusema ukweli. Mara kidogo wale wanaume wamekuja. Hivyo kuja kusema vipi mama, tayari mchukueni. Mimi nikawa naogopa nakwambia. Mara kidogo akatokea kuna mdada tu alikuja na yeye ndo ashughulisha na hiyo. Alivyokuja akasema hivi, mbona huyu analia? Mimi nikamwambiaje? Mama huyu ananilazimisha niwe na wanaume. Akasema, "He, wewe vipi wewe mshamba ni kubali?" Kama mimi siwezi, wewe kubali tu. Mara kidogo nini, mimi nikawa naogopa na kwamba nataka nikimbie. Nyumba yenyewe kubwa, nataka nikimbie, sema ndo siwezi. Nikawa nalialia pale, watu wakaja. Kuna madada fulani wamekuja. Walipokuja akasema hivi, mama na Yesu muache, labda hajazoea sio na nini. Yule mama akasema hivi, kwanza sitaki mtoto yote tena, tena sitaki, nakwambia kwanza leo tena uondoke. Mimi nikamwambia hivi, afadhali bora mimi sijafanya mapenzi na watu. Nikaondoka. Akanifukuza yule mama, nikaondoka.
Majanga.
Dogo Simo bado yuko jijini Dar es Salaam, na wiki iliyopita tuliona Bwana Ishi akimpa makavu au akimpa live kuhusiana na tatizo la ajira jijini Dar es Salaam na jinsi gani ambavyo kuhamia Dar akimaanisha utapata kazi. Leo hii Dogo Simo ana nini ambacho kinaendelea? Sikiliza Dogo Simo na kaka yake Bwana Ishi.
Unasikiliza Fema Radio Show. Dogo Simo.
Simo, wewe Simo. Simo, uko wapi wewe?
Kaka, yani niko huku kwenye machumba huku, niko huku kwenye machumbani huku. Ai, zebabe, yani niko huku machumbani kaka, yani.
We Simo, bado umelala mpaka saa hizi?
Ka usingizi bado kaka, yani kama kwenye kichwa. Sijui huku mjini yani tunalalaga kwenye magodoro yani.
Acha kabisa mambo ya uvivu. Amka ufanye usafi, umenielewa?
Nimekuelewaga bana, nimekuelewaga yani.
Sasa sikiliza, naenda kazini, nikirudi nikute kila kitu kiko sawa humu ndani, na usisahau kufua nguo ziko hapo juu ya kabati, sawa?
Kaka sawa, lakini yani leo nina lineno yani la kukwambiaga yani.
Una neno gani?
Yani nakwambiaga kwa sababu yani nimekuwa kama kamfanya kazi ka humu ndani yani, yani manguo naosha, mavyombo naoshaga, mavyombo yani manguo yako nafuaga, yani mateki napiga yani, sijui sasa yani yote makazi nayafanyaga yani sijui nakuwajege yani.
Unajua Simo, wewe unanichekesha sana.
Naanzaga kuchokaga kabisa yani nishachokaga yani.
Nisikilize, wewe unanichekesha sana. Huko kulalamika kwako kunatoka wapi? Huu ni mgawanyo tu wa majukumu. Mimi naenda kazini kutafuta pesa, wewe unabaki hapa nyumbani unafanya shughuli mbalimbali. Tunasaidiana. Umenielewa?
Nimekuelewaga yani lakini
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe unataka mimi niende kazini nitafute pesa, nirudi hapa nyumbani nikupikie, nikutandikie kitanda, si ndio?
Hapanaga yani lakini
Ndio ulikuwa unataka, si ndio? Wewe ukae tu uangalie TV basi, si ndio?
hapanaga kabisa. Hapanaga yani ma TV sawa lakini yani hapanaga tu yani. Babe hii.
Sasa elewa, huo ni mgawanyo tu wa kazi. Sasa sikiliza.
Ndio nakusikilizaga.
Shilingi 2000 hizi hapa hizi.
Hizi hapa nimezionaga.
Hizi utachota madumu 4 ya maji. Mimi naenda.
Hii jamani, yani huku mjini yani. Sasa huku kwenye 2000 huku kijijini situngepataka hata madagaa ya kutoshaga kabisa, tukalaga na machakula tukashibaga kabisa. Hii.
Sasa ndo ujue kwamba maisha ya mjini sio lele mama. Umeelewa?
Nimekuelewaga kabisa kaka yangu.
Ndio mimi niko hapa siku zote nakusisitiza tusaidiane majukumu, fanya hili na mimi nafanya hili. Na mimi hapa nilipo najipanga nione jinsi gani ya kuweza kukusaidia.
Sawa kaka, nimekuelewaga kabisa yani. Kumbe maisha yana changamoto hivi eti.
Fanya hivyo.
Basi basi ngoja nikakimbilie kabisa maji yani.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya bana, kazi njema bana, ukawasalimie huko na huko mjini huko eti.
Haya.
Dogo Simo.
Dogo Simu anamwambia kaka yake nenda kasalimia watu huko. Dogo Simu, unajua ofisi ya Bwana Ishi iko wapi? Unajua anakutana na nani? Au unategemea kila mtu anayepishana naye mjini aende kwenda kumsalimia? Bado sikiza Fema Radio Show, na walikuwa ni Dogo Simo na kaka yake Bwana Ishi. Tuendelee kwa wote.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Tuko kwenye Fema Radio Show, na kama umefungua redio yako unaweza kusema umechelewa, lakini si haba. Wiki ijayo na bado kutakuwa kuna mengine. Kumbuka muda na wakati ni huu huu kwenye redio hii hii ambayo unaisikiliza sasa hivi. Na kama unakumbuka wiki iliyopita tulisikiliza story ya Nyange na tulisikiliza yote aliongea. Mwisho tukaachana na maswali hapa tukiuliza kwamba kuhamia jijini Dar es Salaam hili ni suluhisho la tatizo la ajira. Kuna message nyingi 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 sana ambazo zimeingia. Message ya kwanza inasema ukosefu wa ajira hili ni tatizo la nchi nzima ya Tanzania, hivyo kwenda Dar sio solution. Inachotakiwa ni kujituma kwa bidii, hatimaye utafanikiwa. Anaitwa Mary Mkimbo, yuko Njombe mjini. Unaona? Mwingine anasema mjini kugumu, amini usiamini, maisha yanabana na kuachia, pia ni magumu. Anasema mimi shaka sana, bora ubaki kijijini kuliko kung'ang'ania mjini. Ni Cosmas Mapunda, huyu anatokea pande za Songea. Mwingine anasema kuhamia Dar ni suluhisho la ajira kwa vijana, kwa sababu Dar ndio jiji la kibiashara, ndio maana ni kimbilio kwa vijana wengi hapa Tanzania. Anaitwa Dr. Ezekiel, hajasema alipotokea. Mwingine anasema sio suluhisho, vijana wengi wanadhani Dar kuna ajira, wakifika wanaishia kuwa vijana wa mtaani na kuongeza idadi ya watoto wa mitaani. Na washauri vijana wenzangu wajitume kufanya kazi kuliko kukimbilia Dar. Anaitwa Fatma, anapatikana pande za Geita. Mwingine anasema watu wanatoka kijijini wanakimbilia mjini kwa sababu mtu mjini anaweza kupata ajira kiurahisi kuliko kijijini, na mjini makampuni ni mengi, mtu hata akiwa na division 4 anaajiriwa faster kuliko akija vijijini. Message ya mwisho, tatizo la ajira hazipatikani kwa vijana ni kwamba viongozi wanang'ang'ania madaraka. Anaitwa Vedastus Raurian kutoka mkoa wa Geita, wilaya ya Chato. Asante sana, message ni nyingi sana sana sana. Lakini hata hivyo bado baada ya kusikiliza kipindi cha leo kuna swali au kuna mambo ambayo ningependa wewe uniambie unayaonaje. Tumesikiliza story ya Joyce Kiria hapa, lakini vile vile tukasikiza maelezo ya mtaalamu wetu wa jembe letu la town Bwana Saidi Mwamba kuhusiana na wafanyakazi wa kazi za ndani. Sasa hili ni swali kwako wewe ambaye unasikiliza sasa hivi. Watu wengi ambao wanakuja jijini Dar es Salaam na kuishia kuwa wafanyakazi wa ndani, je, hizi ni kazi ambazo wamekuwa wakizipanga kuja kuzifanya pale wanapoingia mjini? Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya ujumbe mfupi maneno, andika neno redio, acha nafasi, kisha andika ujumbe wako bila kusahau sehemu uliopo na jina lako wewe, kisha tuma kwenda namba 15665. Hutachajiwa gharama za ziada, na sisi wiki ijayo kwenye Fema Radio Show tutasoma ujumbe wako.
Fema Radio Show, sauti yako.
Tunajisikia wenye bahati sana kuwa pamoja na wewe kwa nusu saa nzima, mimi pamoja na Michael Baruti, tukiangalia mada ya leo ambayo ilikuwa inazungumza kuhusu wafanyakazi wa kazi za ndani au za nyumbani, eh?
Za ndani. Yep.
Kama kawaida tukiwa tunamaliza kipindi chetu hatukuachi tu hivi hivi, lazima tukukumbushe ujumbe muhimu ambao tumeupata kutokana na mada ya leo. Na mimi naweza kusema tu kikubwa ambacho nimejifunza Michael ni kwamba hizi zote ni kazi, sawa eh?
Naam.
Lazima mwajiri na mwajiriwa wafate misingi ya sheria ambayo inahusisha kuwa na mazingira salama ya kazi pamoja na kuajiri watu ambao umri huo unaendana na kazi, kwamba umwajiri mtu ambaye yuko zaidi ya miaka 18.
Yes. Yeah.
Yeah.
Lakini vile vile tumegundua kwamba watu wengi sana wanakuja kufanya hizi kazi, unakuta wengine wameahidiwa kwamba njoo Dar es Salaam nitakutafutia kazi, lakini haambiwi aina ya kazi, mwisho anaishia kujihusisha na kazi za wafanyakazi wa ndani, au wengine wanaambiwa njoo utapata elimu huku, lakini akifika huku hamna elimu wala nini. Hayo ndio, yani hiyo ndio hali halisi ya jiji la Dar es Salaam.
Kumbuka tu kipindi hiki kinaletwa kwako na shirika la Femina Hip, na sisi kama kawaida tunakwambia town majanga. Jipange mtu wangu, jipange, jipange.
Jipange.
Mpaka wiki ijayo, ulikuwa nami Rebecca Gyumi.
Mimi naitwa Michael Baruti.
Tata.